Mtazamaji wa Mpenja TV, mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Wilivini. Bado tunazungumza kutoka hapa viunga vya Azam Complex kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Kama ambavyo unatazama hali halisi nje ya dimba hili la Azam Complex, idadi ya watu inaendelea kuongezeka hapa kuelekea kwenye mchezo huo wa jioni ya leo, mchezo ambao Young Africans atakuwa ni mwenyeji wa Azam FC. Mashabiki wa Young Africans ni wengi sana wanaonekana maeneo haya, lakini mashabiki wa Azam FC bado hawaonekani. Ambavyo unatazama shamla shamla ndogo ndogo za hapa na pale zikiwa zinaendelea na watu wakiwa wamesimama simama maeneo haya wakiwa wanaendelea na harakati moja mbili tatu kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kushuhudia mchezo huo jioni ya leo, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 12 kamili za jioni. Kama ambavyo unatazama watu wakiwa wameshuka hapa nje ya dimba la Azam Complex kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kushuhudia mchezo huo jioni ya leo, mchezo ambao Young Africans atakuwa ni mwenyeji wa Azam FC. Mwalimu Yanga namuona yuko hapa tayari ameshawasili hapa Azam Complex kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu dhidi ya Yanga dhidi ya Azam FC. Mwalimu, mambo vipi?
Namshukuru Mungu salama tumefika Azam. Hii haitwa Azam. Huu unaitwa GSM Complex.
Wa kwenu
Huu uwanja wetu sisi. Yanga ndio timu pekee. Yanga ndio timu pekee katika ardhi hii ambayo nazungumza GSM watano.
unakuja
Yanga mabingwa hao. Miamba hiyo, si ndio? Yanga ndio si hapo.
hata Simba miamba ipo
Sikiliza mdogo wangu. Yanga ndio timu pekee katika uwanja huu wameshinda bao 5-5. Azam miaka yake yote 20 hajawahi kuingia hata hatua makundi ya kombe ya shirikisho na uwanja huu. Yanga msimu uliopita anamfunga Al Merrikh ya Sudani hapa. Kwa uwanja huu ambao ameheshimisha ni Yanga Sports Club. Yanga ameanza msimu uliopita kufungua watu bao 5 kono la nyani hapa.
tano.
5 JKT kapigwa 5, KMC 5, wale Asas walipigwa sio 5. Au sasa wewe? Simba akaja kupigwa 5. Kwa sisi uwanja huu ni uwanja wetu sisi.
Sasa Simba tano alipigwa hapa.
Wao wanachomiliki No.
Simba tano alipigwa hapa.
Mimi ni kuona kuambia sosi ukubwa wa Yanga kuna uwanja huu. Ili Azam wao waje na takwimu wasema wao ni bora kuliko sisi. Yanga anacheza hatua makundi klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita nimekwambia hapa. Azam miaka 20 hajawahi kuingia hatua makundi ya shirikisho kuna uwanja huu. Azam hapa anachomiliki ni msikiti tu peke yake.
Uwanja
Uwanja ni wetu sisi wa Yanga, GSM watano complex wetu ndio wetu.
umeupa jina.
GSM watano uwanja wetu sisi.
Bwana mwalimu, mimi nakatisha interview.
Usikatishe.
Acha interview. Huu ni uwanja wa Azam Complex.
She, narudia tena. Wewe unaona hapa ile eneo. Sosi hapa ile eneo ukiamua kujenga nyumba ukiwa maarufu wataita mtaa wa Sosi, uongo. Hata kama mwenye eneo yupo. Hata kama alijenga yeye, lakini aliheshimisha uwanja ni nani? Ni Yanga. Aliheshimisha ni GSM, ndio maana tunaita GSM watano. Ili Azam muonekane uwanja wao, wao wanatakiwa wazifunge vilabu hivyo bao 5 au wafunge Yanga. Hapa hawajawahi kupata matokeo Azam.
Leo wanaenda kupata matokeo.
She, Azam ile ile sare wakipata tu unakunywa kinywaji gani? Nakupa milioni 1. Yaani wewe Huseni na Mpenja milioni 1, milioni 1, milioni 3. Blaza, hakuna blaza.
Hebu rudia tena hapo.
Narudia tena. Wakipata sare Sosi, Huseni na Mpenja bosi wenu wote milioni moja moja. Sikiza mdogo wangu. Azam ako nafasi ya ngapi?
Kwenye msimamo nafasi ya 4.
Nafasi ya pili ni nani?
Singida.
Simba.
Simba.
Nafasi ya tatu nani?
Singida.
Kajiulize, Simba hajafungwa na Yanga?
Kafungwa.
Singida hajafungwa na Yanga?
Kafungwa.
Sasa ndo Azam tushinda sisi yani. Yaani hao ambao tunaita title contenders wamepasuliwa. Tunaita kimoko. Na huyu lazima apigwe kimoko brother. Lazima apigwe kimoko kama wenzake. Kwa sababu akikaa Simba na Azamu wakae sehemu moja hivi, wasichekane. Wakikaa Simba na Singida wakae hivi wasichekane. Sio, unanielewa? Msimu uliopita mdogo wangu nikubie siri. Msimu uliopita Simba watu waanzisha inaitwa kono la nyani. Tuwapiga bao 5, wakaja KMC bao 5, JKT bao 5. Uongo kweli?
Msimu huu tumekuja na staili mpya. Kila timu nataka tuwafunge mara 4 mfululizo. Ameanza Simba, kapigwa miguu ya bajaji, miguu ya meza. Simba mechi 4 mfululizo. Azam anaenda mechi ya 4, lazima apigwe mara 4 kama mama yao. Hilo akikaa Azam na Simba wasichekane. Hiyo tumekuja sogani mpe. Nyingine tumekuja wote kimoko kimoko. Ndio ameanza Simba kimoko, kaja Singida kimoko, atapigwa Azam kimoko. Hao wote tutaita Kimoko FC. Ndio utaratibu.
Mtawaunganisha.
Baada ya raundi ya pili tunabadilisha kibao. Baada ya raundi ya pili ni kibao. Kumbe Azam maskini ya Mungu hawana hata nani, hawana hata sehemu pa kukaa. Watu walikuwa wanajua nakaa kwenye mabweni, kumbe hata sehemu pa kukaa hawana.
Iliza hiyo.
Hamna gari wewe. Che, hamna gari bwana.
Unasemaje mwalimu?
Hamna gari wewe.
Ndio gari bora Tanzania.
Sikiliza, hamna gari. Uwanjani kwa wenyewe hawana zile tunaita nini apartment za kukaa hawana. Maskini ya Mungu. Ndio tufunge sisi hapa. Yaani wewe kwa kiako utatufunga sisi wale.
Inawezekana.
Kafungwa mama yao Simba, sema nani?
Msimu uliopita si waliwafunga Azam.
Mdogo wangu Sosi, mbona mimi nakuamini una maarifa ya kutosha. Nimekuambia msimu uliopita kanifunga ligi kuu. Nikampiga ligi kuu. Nikampiga SRB Federation. Nimempiga Ngao, nimempiga maizi 3 mfululizo. Hii mara ya 4 kama mwenzao. Si unanielewa au unielewi wewe? Yaani unapigwa mara 4 kama mwenzao. Ukimpiga kula mpige na doto.
Na mwenzenu yupo hapa anawapumulia sasa hivi anaitaka namba 1.
Nani?
Mwenzenu
Narudia tena mdogo wangu Sosi. Timu haina CEO. Simba mpaka sasa hivi CEO hawana. Timu haina CEO. Ukawe bingwa. Ili uwe bingwa, nimekwambia mdogo wangu, hakikisha wale wanne wa juu unaitwa title contenders unawafunga. Sasa Yanga amekumanua, Azam anaenda kummanua, si ndio? Singida ataenda kummanua, atakuja bingwa. Ubingwa gani Sosi? Ubingwa gani utakuwa mbele ya Yanga? Sisi nimesema tunataka tuchukue ubingwa mara 10 mfululizo. Ndio kwanza mara 3, bado mara 7. Hii ligi nataka tuifanye nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Mwenye uwezo wa kuibeba ligi nafasi ya kwanza ni Yanga Sports Club peke yake.
Mwalimu
Msimu uliopita tumeenda wawili kwa bingwa, tumeenda Yanga na Azam. Azam yuko wapi?
kaondoka.
Anaosha vyombo nyumba. Amebaki Yanga kama tunu na timu pekee katika ukanda huu kwa ajili ya klabu bingwa. Wewe uogopi?
Tusubiri baadaye.
Shukrani.
Umeahidi milioni.
Milioni unao akaunti kwanza. Sasa unataka milioni akaunti hauna.
Umeahidi milioni wewe.
Na
Na Azam anawamanua huku leo.
she wale.
Anawamanua Azam.
Umesikia kitu kimoja, ukimkuta kibaka Kariakoo kaiba simu, unampiga unachotaka. Simu leo. Yaani nitampiga kama nimemuumba mwenyewe.
Azam.
Nitamfumua kama nimemuumba mwenyewe. Yaani leo ndo dozi zile zinaanza zile. 4G zinaanza leo.
Bwana shukrani.
Shukrani.